Mkurugenzi, mamen, Mkurugenzi Minisodes na kama K. Kabla sijaingia kwa hekaya leo, wacha nipige ile kitu inaitwa shout out to the customers of the week. Wewe moja kwa moja, na hii ya leo ni hatari. Both our customers of the day actually ni akina dada, and believe it or not, wote wanaitwa Agnes. It's a blessed name. Wapi shangwe, makofi na nderemo ya Agnes Gashigwa wewe? Akiandamwa hapo unyo unyo kwa mwendo wa aste aste na Agnes Wahome. Awo. Bless you, bless you guys, bless you. Asanteni sana sababu ya kuvuruga hapo kwa site na kwa anybody else ambaye alitembea kwa hiyo site mazee, tunashukuru sana. In fact hata kuna wengine kidogo kidogo anaweza kuja hajaweka ati uzito sana, lakini si mara moja ameingia hapo, amekuwa hapo mara kadha wa kadha. So ukiziweka kucombine, huo ni hatari. Pita anaitwaje huyo wetu, huyo rafiki yetu Shanice.
Sanii 44.
Shanice kutoka 44, eh?
Yeah.
Shanice wewe, tumekuwa tukiona mambo yako maze. Very nice. Na kabla sijaingia pia kwa kipindi, si mnajua bana, lazima tu dispose hii kamambos. Na so far so good by the way guys. Najua nilisema hii nitawacha kuivaa ile wakati tume nini, but so far you have outdone yourselves. In fact, jipigieni makofi mkiwa hapo living room. Good job, good job. Zinaenda enda deadly sana. You see, you are sleeping on a gem. Hii kitu ni hatari hii. Kwanza mkakutana maboys, mmepiga ma Jungle Green zenu hapo, alafu na ma Timberland. In fact, Derek, weka picha ya Jungle Green na Timberland hapo. Kwa yeah. Ongeza hata kofia juu. Hua! Ai. See? See? Mnataka kupata tabu sana na akina dada hapa nje. Sana. Oh my gosh, you look so cute. Mbona umeiva hivi? Mkurugenzi.ke is why nimeiva hivi. So wangwana, tuingie pale. Kumbukeni it's 1,000 shillings off on this one. Hizo zingine zimebaki. Then for any purchases above 15,000 shillings, you get a full set for absolutely free. Sawa sawa? That's what's up. Okay, twende kazi. Okay. Wakurugenzi, tulisema hapa tunapiga mastori, tunasikia fiti, lakini once in a while tunasoma. Yeah, we must educate ourselves because saa zingine kuna vile tunaishiishi hapa nje without a care in the world, alafu eventually inakuja inatufanya ile kitu. Okay? Hii story nataka kuongelea leo ni kitu nishaiongelea before, lakini before I get into the nitty-gritties, nataka tufuate tu kitu fulani iko hapa. This is actually one of my good friends. Ni mtu ambaye ako na presence kidogo pale kwa mitandao nini nini. So nataka nimtumie tu kama example. Itakuwa ni he's a very good model for teaching. Then after hii kitu tunaenda kufanya saa hii, mtaelewa mahali naelekea na nini na hii story. Okay. So huyu jamaa wetu nilikuwa napitia pitia tu mtandao yake nini nini, na nikachukua a week. Na hii wiki ilianza on Sunday na nikaimaliza on Saturday. Yes. Yes. So nilienda nikiangalia hiyo wiki yake imekuwa aje, based off kile nilipata kwa mtandao. So day one, aliamka na akawekelea ile nini ya Strava. Mnajua ile kitu ya Strava ile inaonyeshaga route hiyo. Bas akaandika hapo caption safi sana. 7.5 kilometers done. Kesho same place same time. Stay active. Wewe. Lakini mbona watu mnapigaga zoezi mnapenda kutumu? Mnafanyaga tunakaa ni kama wezi tu andika nini hapo 7.5 kilometers done. Okay, thank you. Bye. Lazima uweke mbwembwe. Okay, sawa. That was day one. Day two akapiga kafoto, no, kuna mashini safi. Akapiga kafoto kandai, kuna ndai yake safi hapo. Then akaandika caption.
Yeah, the week has just started, but I cannot wait for Saturday. Namanga incoming. So, okay. Yeah, actually hata hiyo ndai vile inakaa yenyewe inakaa tu ya hizo shughuli. Wiu, wiu. Ah, very nice. I love it. Then naona day 3 hapa, hii ni siku ya tatu. Ni selfie. Nampiga ka selfie hapo. Hii selfie naweza tela kwa ofisi ameandika, ukiniona na suti hauwezi sema Arsenal ilifanya nikalia kwa parking ya bar last weekend. First of all, kuenda huko. Second of all, you are right. Hiyo team itatumaliza. It's a useless team, that one. By the way, guys, Arsenal isipochukua, ni hivyo, I'm done. Yes. Hata nyinyi mnaona nimevumilia. Mbona mpiga picha yangu unaanza ku we kwanza wewe unafaa kuwa ulimalizana na Manchester yako kitambo. Kitambo. Mimi done. Kabisa.
After kukupiga ulishinda.
Oh, after mlitupiga sana hivyo. You're back on the team. Mimi I quit. Nimeng'ang'ana 21 years imekataa. Okay, so hiyo ilikuwa day 3. Same day 3 akawekelea picha ingine. Oh, both photos zilikuwa on Insta stories. Lunch peak. Nothing like a large tray of tumbukiza with the gang. Then naona ako na macolleagues wake hapo wawili, so wako watatu wamewataga hapo. Wanapiga shughuli pamoja hapo. Then day 4 akawekelea photo fulani pia pale. New purchase. Wewe. Eish. Watu wa iPhone mnatusumbua. Ameandika hapo caption, watu wa iPhone mlisema lines zetu tunapewa American Embassy ama? Hapo hapo ameweka box ya iPhone hapo. It's a new phone ametoka kununua. Tunaona. Eish, okay. Must be really nice. Still on the same day, but this is later in the evening, pale X pale Twitter. Hi KPLC, is there a problem in our area? The lights are dim. My meter number is blah, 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 whatever. Yeah. Then KPLC, I think wakawambia wacha waongee hapo inbox. Hizi ni screenshots nacheza nazo, so. Okay. Day 5. Amepiga picha ya parcel. Hey, enyewe nyinyi watu wa magari mtatumaliza. New car spoiler from Amazon. Eish. Mko na budget? Namanga is gonna be lit. Ah, okay. Yeah, I mentioned hata hii nini before. Okay. Day 6. Namanga Day. Start your engines. Hapo mazee ni convoy ya hizo magari. I think walikuwa wanakutana mahali hapo, hii ni Mombasa Road hiyo. Kuna Shell wanapenda sana kuingia hapo. Magari zimejipanga panga hapo, photo, then that caption. Namanga Day, start your engines. So wameelekea safari ya Namanga. Anakaa ni mtu anajibamba? Maisha yake si mbaya. Si maisha yake iko safi. But niwaulizeni wakurugenzi, is there a problem there? Mnaona kashida? Michi, unaona problem hapo? Problem ni nini?
Kwa Strava alishare location yake.
Kwa Strava?
Alishare location.
Alishare location yake.
Yes.
Aha, ehe. Ehe.
Sijui gari kama ameshare plates pia.
Bas. Sasa let's go back to the photos. Sitazionyesha hizi picha na nitawapaintia tu picture. Day 1, photo ya Strava, 7.5 kilometers done, kesho same place same time. Hii photo ya Strava inaonyesha exact route ya mali alikimbia, starting point hao yake, route finishing point hao yake. So in one post amekupatia location, juu inakuwaga imeandikwa hapo, amekupatia location. In fact kama unamfollow Strava unaweza iona hiyo location vizuri kabisa. So number 2 amekuonyesha hapo ndio yu lala na yu amkia hapo. So hiyo ni keja yake without a shadow of doubt. Na amekushow ile route yo hupitia every day Akipiga nini? Akipiga zoezi. Haya. Number 2. Picha ya gari pale. It's Monday, but I already can't wait for Saturday. Namanga incoming. That was the caption. But hii picha ya gari amepiga iko na number plate. So tunaona number plate hiyo gari vizuri, very clearly. Pale kwa picha nyuma kuna sign, hizi ma signs zinakuaga ndani ya hizi ma estate, to gated community. Kuna sign hapo imeandikwa kitu fulani. Mimi jina nitasema ni uongo nini, but assume imeandikwa Almond Court. So already from ile Strava ya jana, alafu leo nione hii picha iko na registration number yake, alafu pale kwa background naona Almond Court. Ishani verify without a shadow of doubt mahali huyu boy wetu anaishi. Tuendelee. Work selfie. Caption, ukiniona na suti hauwezi sema Arsenal ilifanya nikalia kwa parking ya bar last week. Hii picha amepiga, amevaa suti ndio. You cannot see the environment surrounding ya ofisi vizuri, but kijana ako na badge. Inaitwa nini? Lanyard. Imeandikwa jina ya organization kwa hiyo nini, then hapa ni ID yake ya kazi. Inaonekana vizuri kwa picha. I can see, naona mpaka jina, naona mpaka department, yani it is there. Haya, tuende picha ya 4. New gadget. Watu wa iPhone mlisema line zetu tunapewa American Embassy, eh? So hii amepiga picha ya hiyo iPhone. It's a new purchase. Hapa kando naona receipt. Sasa hapa kwa receipt naona nini? Logo ya bank. So hata najua ni wa bank gani. I can tell. Juu naiona, naona kati alilipa ile kitu ya tap tap kale ka receipt. I can see it. So tushajua huyu jamaa mahali ana stay, tushajua gari anaendesha, tuko na registration number yake, tunajua mahali anaendaga kazi, naona mpaka position yake pale job. Kama hii tag ndio anatumiaga for identification, I know how it looks like, ndio hii naiona. Na amenunua phone na icheki, amepost hapa iPhone safi sana. Naona karisiti kale kametoka kako na logo ya bank mahali kwa mbali, I can see it. So already naweza mplace mahali in terms of expenditure. Najua huyu ni msee anachezea bracket gani. The information is here. Tuendelee. On that same day alipost hiyo phone X jioni, akapost, "Hi KPLC, is there a problem in our area? The lights are dim. My meter number is XYZ XYZ." Ameiandika hapo. I can see it. Why is this a problem? My friend, ukinipatia meter namba yako na kuambia mahali unaishi mpaka kwa nyumba. Yeah. Hii ni information ameshare hapa. I know your exact residence. I know that at the time of you tweeting this, you are in the house. So nikikutaka najua uko kwa nyumba. Juu umetweet saa hii na umeweka mita. So you are in the house. Nakupata. Day 5 akatumiwa ile package. Amepiga picha fiti sana ya the parcel. Caption, "New car spoiler from Amazon. Namanga is gonna be lit." Sasa ule mse, hiyo picha vile ameipiga, kuna sticker iko hapo juu. Sticker iko na full name, iko na phone number na iko na exact block and house number ya delivery. On the sticker I can see it. Mpaka nashindwa. Like, does it not come to people naturally that some of these things unafaa Isa gadhe, wacha nikutumie tu, usinione. Hii tunaitumia for educational purposes. Usianze kuni inbox hapo mkuru na nichomea mbo. Hawajui ni wewe. It's purely for educational purposes. Wakati unawekelea vitu kwa vitu kama hizi, they don't bother you that now people, okay. Sawa. Day 6. Namanga Day, start your engines. Picha wako kwa pale petrol station, it's a group of nini. First of all, naona number plates mpaka za wenzako. Plus na wewe. Yeah.
So already up to this point, on the day that you were leaving for Namanga, I know where you live. I know you are not at home because uko kwa hii shughuli ya kwenda Namanga. Routine yako ya daily niko nayo. Juu nimekuwa nikiona hapo, kini update hapo vile unapigaga zoezi kwanza ndio uende kazi. Najua gari yako, niko na registration. Najua mali unapiga wera. Na kuna picha moja gadhe sijaiweka hapa. Wacha tu niseme ukweli. There's a photo where you're wishing your parents a happy anniversary. Sijaiweka hapa. But juu ya hiyo photo, now I know your family. Najua mama yako nikimuona, najua budako nikimuona. Na of course najua phone number yako. How? Juu nimeiona kwa ile package ya Amazon wakati ulipost, wakati spoiler yako ilifika. In one week, exactly one week, from Sunday to Saturday, huyu jamaa amenipatia full names, phone number, employer wake, workplace location, routine yake ya siku, home estate, route yake ya jogging, car registration. Hapo kwa wazazi huku weka majina zao nini, but niko na face zao. I know how they look like. Already I know your people, I know your circle. Najua nikiwa na jamaa X na jamaa Y wenye niliona mkikula nao nyama lunchtime, najua naweza kufikia. Uliwatag, so I have their handles. Niko nazo. Your utility meter uliiwekelea pale kwa X. So through that naweza tell mali una stay. Unaona? And I also have a bit of your spending habits. Nimeona wewe si mse una struggle. We ni mse unaweza leta spoiler mzima kutoka majuu iletwe through Amazon na ideliveriwe mpaka kwa keja. You are not struggling. We ni mtu uko na ganji. Nimeona picha yako ya iPhone mpya. You are not struggling. We ni mtu uko na ganji. So nikikupiga, ndakupiga vizuri juu najua you are not struggling. Uko na ganji. Na kukupiga ni rahisi juu nishajua mahali nitakupata, whether ni job, whether ni home. Nishajua watu naweza shika nikupate, watu wako wa karibu. Nishajua wasee wanaweza ni lead kwako. All I need to do ni kwenda tu kwa colleagues wako wenye uliwapost pale na ukawatag, niwaambie ni aje, unacheki huyu boy wangu Mikey, mazee tunataka kumpiga bonge la surprise bash. Jo, lakini kuna ma 1 2 3 1 2 3 hatuko sure sana nazo, mnaweza nisaidia na hiyo information hivi ndio tupange surprise party yetu safi. Na juu already nitakuwa nimevolunteer information yenye wewe ushatupatia kwa mtandao, your colleagues will have no reason to suspect me. None. So watanipatia ile additional information nahitaji. Do you see how easy it is for you to be tracked down? Hiyo wakurugenzi ndio tunaitaga OSINT, open source intelligence. Information about yourself that you have personally volunteered to the entire world. Can it get crazier than that? Madam? Can it? Sitaki kukaa hapa nikaa napiga watu lecture nini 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 nini. Mimi nataka tu kukuambia one thing. Alright? One thing. Data yako ni responsibility yako. So before uiekelee, before you post that thing, pause and think and ask yourself, is it necessary for this information to be out there? Is it? Ukijiita mkutano na uone kabisa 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 hakuna ubaya mimi kupatiana hii information nje, then go ahead and post. Kama uko na tashwishi, an iota of doubt, na kusihi tafadhali chorea your information. I need kukua all over the place hivyo. I need, kuna wasee niko sure sahi nikiwapatia phone number yako watanipatia ID number. Niko sure nikiwapatia tu phone number yako hivi ID number inatoka. Kuna wasee nikiwapatia registration number yako ya gari, details zako zote za NTSA nitazipata zote.
In whose hands are you safe? Ask yourself. You are safe in your own hands. Hii mambo mingi ya kuwekaweka information yako nje, wacha. So kipindi imeisha, sit back, fikiria maisha yako dakika 2, then go back to the beginning of this episode. Alafu enda ukianalyze hizo picha zote, ziko kama picha 7 ama 8. Zote ujiulize, mimi kwa hizi 8 nimeharibu ngapi? Ngapi? Ukipata kuna picha zako za hizo sampuli ziko kwa mitandao, toa before they are used against you. I'm done. Tutaonana wiki ijayo. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. Mungu awabariki. Adios muchachos. Peace. Thank you.